Tabora, karibu Toronto.
Kwanza, vituo vya day care lengo lake kubwa ni kutoa huduma za malezi kwa watoto. Sasa vituo hivi vinaanzishwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Na napozungumzia sheria ni sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009 chini ya kanuni ya vituo vya kulelea watoto wadogo mchana, yani day care centers. Sasa serikali inatambua uwepo wa huduma hizi, lakini ili ziweze kuanzisha huduma hizi ni lazima zifuate utaratibu kama ambavyo umetajwa katika sheria. Na utaratibu ni kwamba mtu yeyote haruhusiwi kuanzisha kituo hiki cha kulea watoto wadogo mchana, yani daycare, bila kusajiliwa. Sasa tulichogundua ni kwamba kumekuwa na wimbi kubwa sana la watu kuanzisha vituo hivi bila kusajiliwa, jambo ambalo linaweza likawa si salama sana kwa malezi ya watoto, kwa sababu ili kituo kiweze kusajiliwa kuna vigezo kadha wa kadha ambavyo vinatakiwa viwepo. Kigezo kimojawapo ni uwepo wa walimu waliojifunza namna ya utoaji wa huduma ya malezi, na sio tu wamejifunza, bali wamejifunza katika vyuo vinavyotambuliwa na serikali, kwa sababu tunaamini watu hawa ambao wamejifunza namna ya kutoa huduma za malezi wanao uwezo sasa wa kuwahudumia watoto kwa namna ambavyo inatakiwa, ili wapate huduma ambayo ni sahihi kama ambavyo imetajwa na sheria na kama ambavyo vigezo vimewekwa. Kwa hiyo kumekuwa na wimbi kubwa sana hili. Kwa hiyo tumeona kumekuwa na umuhimu wa kuweza kufuatilia vituo hivi ili tuweze kujua uanzishwaji wake ukoje, na je, watu wanaotoa huduma katika vituo hivi wana vigezo vipi, na je, katika vituo hivi kuna miundombinu inayofaa sasa katika kutoa huduma za malezi ya watoto. Kwa hiyo kutokana na wimbi kubwa hili, hicho ndicho ambacho kimetupelekea tuweze kufuatia vituo hivi. Tunapozungumza MTAKUWA ni mkakati wa kitaifa wa kuzuia ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Sasa mkakati huu umeanzia ngazi ya taifa na kwa ngazi ya halmashauri. Kamati hizi zimeundwa kuanzia ngazi ya halmashauri, ngazi ya kata na ngazi ya mitaa na vijiji. Kamati hizi kazi zake kubwa ni kusimamia masuala mazima yanayohusiana na ulinzi dhidi ya wanawake na watoto, ili kuhakikisha kwamba vitendo vyote vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto havitokei katika maeneo husika, na kama vinatokea basi hatua za haraka na hatua madhubuti ziweze kuchukuliwa ili kuweza kutatua matatizo hayo ambayo yanatokea katika jamii. Kwa hiyo tunategemea kwamba kamati hizi katika maeneo ambayo zinakuwepo zitahakikisha ustawi mzima wa wanawake na watoto. Kwanza watahakikisha kwamba katika maeneo yao vitendo vyote vya ukatili ambavyo vinaleta madhara kwa wanawake na watoto vinaripotiwa na pia vinadhibitiwa. Na ndio maana katika kamati hizi kwa ngazi ya mtaa au kijiji, mtendaji wa mtaa au kijiji ndio mwenyekiti wa kamati hii. Na tunapokuja kwenye ngazi ya kata, mtendaji wa kata ambaye pia ni mlinzi wa amani katika eneo lake ndio mwenyekiti wa kamati hii. Kwa hiyo unategemea kwa ushirikiano wa pamoja sasa ni kamati hizi tuna uwezo wa kuzuia vitendo vyote vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto, lakini pia zitasaidia kuhakikisha kwamba watoto na wanawake wanapata haki zao na wanapata huduma zao wanazostahili. Ofisi ya Ustawi wa Jamii imeanza kabla hata ya mpango huu na ipo kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Kama ilivyo jina ustawi wa jamii, lengo lake kubwa ofisi hizi ni kutoa huduma za kiustawi wa jamii kwa wananchi. Sasa kumekuwa na bahati mbaya sana, watu wengi wanaposikia ustawi wa jamii wanawaza ni kwamba baba na mama wamegombana, mtu anahitaji matunzo, basi aende ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii tunakwenda zaidi ya hapo. Tunafanya huduma pia kwa watu wenye mahitaji maalum, kwa maana ya kwamba walemavu, wazee, lakini pia tunafanya huduma katika mahakama za watoto. Kesi inapoenda mahakama za watoto ni lazima afisa ustawi wa jamii atakuwepo kwa ajili ya kutengeneza ile jopo kamili ambalo linasikiza kesi za watoto katika mahakama za watoto. Lakini sehemu ya tatu Tunafanya kazi katika kuhudumia familia na watoto. Sasa katika familia na watoto, hii ndio sehemu ambapo tunakwenda kufanya utatuzi wa migogoro mbalimbali ambayo inaweza ikapatikana katika familia, ikiwa ni pamoja na usimamizi wa hivi vituo vya kulelea watoto wadogo mchana pamoja na makao yanayotunza watoto wadogo mchana. Sasa tangu mkakati huu wa malezi na makuzi umeanza, tumeshughulikia nini? Sisi tumeendelea kufanya kazi kama ilivyo kawaida inavyotupasa kufanya kazi, na sehemu kubwa tukihusianisha na mpango huu, tunapokea mashauri mbalimbali ya matunzo ya watoto, tunapokea mashauri mbalimbali ya watu ambao wanakuwa wana ile hali ya kutokuelewana katika familia, kwamba mzazi wa upande mmoja hawajibiki kutoa matunzo kwenye familia yake. Basi inapotokana mpishano kama huu, sisi kama ustawi wa jamii, tatizo kama hili linapokuja ofisini, basi ni wakati wetu sisi kuweza kulisimamia na kuweza kupata ufumbuzi. Lakini pia inaposhindikana kabisa, kama nilivyozungumza, tunaelekeza kwenye vyombo vinavyofuata pia kwa ajili ya utoaji wa haki, ikiwa ni pamoja na mahakama ya watoto, na ndipo hapo sasa maafisa ustawi wa jamii pia tunaweza tukashiriki kwenye maamuzi haya.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.